Busia has marginalized families, and much of these students we sponsor are from marginalized families. And after doing some research and studies around, we found that girls from the Lake region, many of them drop out of school due to pregnancies, and the boys drop out of schools due to drug abuse.
Sana sana ni wakati ule mtoto ambaye anajifanya mweledi wa dawa za kulevya hawezi kukaa darasani akazingatia masomo yake, kila mara yuko nje ya shule, labda kwa sababu ya ueledi wa pombe ama analeta vurugu shuleni, hawezi kukaa chini akatulia.
The students become aware of themselves. As we speak, we know generally in our country and in the world, we have what's called the absentee parents. So as schools, we need to come up with such programs.
Waomba wanasiasa wetu ya kwamba wasiwatumie vijana kwa kuwapa bangi, kuwapa pombe, sigara na vitu kama hivyo, ili washiriki katika yale mambo wanayoyataka wao, ya kwamba sasa vijana wakishalewa, wakishavuta bangi, watafanya mambo bila ya kufikiria. Na viongozi wanastahili kuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana kutoka maeneo yao ni vijana walio sawasawa.